Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mara baada ya dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sport Club ambaye alimkaribisha Namungo FC zimetamatika na kikosi cha Simba kimeibuka na ushindi. Tupo na Muhaya Msomi. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri. Nilikuwa napahitaji sana hapo. Nilikuwa na mambo poa, mambo shega, mambo poa, mambo shega.
Mambo yanaendaje? Tuanzie hapa. Mtani wako jana alitoa sare kule Mbeya. Wewe katika dimba la Mkapa umeweza kupata ushindi dhidi ya kikosi cha Namungo. Mbio za ubingwa zimeanza mapema sana ndugu yangu.
Wanakuambiaje? Kwa upande wa wenzetu wanasema mfamaji hakosi kutapatapa, lakini kwa upande wa wenzetu wanasema wana Msimbazi ambao tunataka kuonesha leo. Leo hii ligi tunaichukua mapema.
Ligi?
Tunaichukua mapema. Ni kiwango kilichoonyeshwa leo. Umeona mpira umetuliwa, mpira umeenda chini. Watu wameangalia kwamba Simba hii kweli inastahiki kuitwa namba 5 barani Afrika kwa ubora. Kwa sababu gani? Umeona hamna uchawi, hamna nini. Kampa tena imeonekana. Ni kwa nini? Utulivu tulionao, na sasa hivi tunasema kuonewa basi.
Na wanasema hamna kocha na Simba inashinda.
Ukisema tuna kocha na wanashinda, mimi nadhani wachezaji kama mmesajili wachezaji wenye quality hali ya juu, hata kocha akijificha sehemu yoyote tu ni lazima tutafanya vizuri. Unajua ni kwa nini? Wewe umeona boli ilivyokuwa inatembea pale, kulikuwepo hakuna kufanywa hujuma ya aina yoyote. Ndio maana umeona tuweze kuchukua na hizi nafasi ambazo tunazitafuta, nafasi za kwanza. Hata nadhani walioko mbele watatupisha, kwa sababu unaona pointi zishalingana 6-6. Unaona tunachokitafuta ni kumwacha mpinzani wetu ambaye anatupigia kelele, anashinda kwetu kwa ajili ya hujuma.
Lakini nyinyi mpo katika na alama 6, mpinzani wako ana alama 4. Mmeshinda michezo miwili, yeye ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare mchezo mmoja. Hii ni dalili gani? Lakini pia inaleta taswira gani? Wapo ambao wanasema dalili za mvua ni mawingu. Pengine hizi ni dalili njema kwa Simba kuelekea katika msimu mpya ambao mnasema mnahitaji ubingwa kwa hali na mali.
Nyota njema onekana asubuhi. Nyota njema onekana asubuhi, ndugu yangu Sanga. Hapa tushakiwasha, tunakiwasha mpaka tunamaliza. Tutafanya vizuri ndani ya nchi, tunafanya vizuri nje ya nchi. Ninachotaka nikwambie, kila tunayekutana naye ana pointi zetu.
Kwamba kila
Tunayekutana naye ana pointi zetu. Na kama uamini, umeuona mchezo wa leo. Wewe ulikuwa unategemea kwamba Yanga jana anaweza kadraw?
hatukutegemea.
Hakumtegemea. Sasa mimi nilikuwa na dua zangu kwamba wamezoea kajanja kajanja na kamdomo mdomo, ni lazima atabaki huko kwenye nafasi walizonazo na pointi zao 4, mimi nitakuwa na 6. Watanisoma juu kileleni.
Kwa hiyo wewe jana ile draw ya kule Mbeya ulifurahia?
Nilikuwa naifurahia sana. Yaani kabla hata mpira kwanza, hata watoto wameonewa. Mimi nakwambia watoto wameonewa. Lakini game la leo kama umeliangalia, uquality wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeonesha. Matokeo yanaamuliwa na performance ya wachezaji wenye quality hali ya juu walioko Simba. Ndio hicho watu ambao walikuwa wanakiangalia, wanaangalia hivi leo itakuja kutokea nini? Leo na sisi tunaweza tukadraw na watoto? Hapana, la hasha, tushasema kila game tunayokutana nayo wana pointi zetu.
Kila
Kila game tunayokutana nayo wajua wana pointi zetu. Hata huyo Yanga bila ujanja ujanja, mimi nakwambia wana pointi zetu 6 wale.
Yanga Afrika kwamba
Wana pointi zetu 6. Yule aliyokuwa anamng'ang'ania, nadhani haya mambo yameisha. Waliokuwa wanamng'ang'ania, anatuweka huku, anatuweka huku. Tunacheza mpira, tunaingia golini, zinapigwa huku. Wakawafundisha na wengine ambao tulicheza nao, ingawa na wenyewe tumewatoa kwenye hatua ya awali ile. Wanaanza kufukia fukia kwenye magoli. Wakiaja kajanja kajanja kakufukia golini, wanakula vyuma vya kutosha hawa. Mimi nakwambia.
Tukiwa hapa uwanjani kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanapiga kelele kwamba tunamtaka Nabi Nabi, japokuwa zilikuwa kwa uchache sana. Pengine wanatuma ujumbe kwa viongozi wa Simba kwamba wanamhitaji huyu kocha kwa baada ya hizi tetesi, na jana tulimuona akiwa baadhi ya mitaa Dar es Salaam.
Unavyoongelea Nabii, Shehe, Profesa mwenyewe tumemwangalia akiwa na kikosi cha Yanga.
Profesa
Ni kocha mzuri sana anapokuja kukutana na quality tulionayo wachezaji. Unajua Simba tuna kikosi kipana. Usione basi walikuwa hatujapata kocha ambaye anaweza akasimama vyema kukiendesha kile kikosi. Kikosi kinahitaji mtu ambaye anaweza akatuma akatumika vijana. Vijana bado wadogo, miaka 23, 24 wanatumika wale. Ndio leo hii waliotupa point hizo tatu tulizokuwa tunazihitaji. Ikiwa mtani wetu tunamuona na pointi zake 4, sisi tunazo 6. Ninachotaka nikwambie, Acha mvua inyeshe, tuangalie wapi panavuja.
kwamba Acha.
Acha mvua inyeshe, tuangalie wapi panavuja.
Lakini yule ni miongoni mwa wale mashabiki ambao wanamhitaji kwa udi na mvumba Nabi kuweza kutoa katika kikosi cha Simba.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nabi unayemsikia duniani huwa ni mmoja.
Kwamba Nabi
Profesa Nabi huwa ni mmoja. Hata sisi alivyokuwa Yanga, uliona alivyokuwa anakaa anasumbua sumbua kwa ufundishaji wake. Nabi anabadilika kila wakati. Nabi ni kinyonga. Nabi ni kinyonga, anabadilika kila wakati.
Kumaanisha nini?
Anavyokutana na Simba tofauti alivyokuwa na Yanga, anakuja kuonesha kitu kingine, taswira mpya kwa Simba.
Kwamba sasa hivi wa moto.
Wewe angalia sasa hivi joto la Nabi linaonekana pembezoni mwa Simba. Yaani hajaingia kuanza kazi, lakini unaona kama joto linaanza. Ndio maana leo umeona vijana wanajituma. Atakayezembea nafasi yake ndio moja kwa moja anachukuliwa na mwingine. Sasa hivi wachezaji wenyewe wapambane. Wapambane.
Kwamba
Nakwambia wachezaji wa Simba sasa hivi wapambane, kwa sababu Nabi anamchezesha mchezaji first 11 aliyojituma kwenye mazoezi, aliyomuona ana akili za kutulia kupeperusha bendera ya Simba. Lakini mwenye kulegalega kwa ujanja ujanja, Nabi aondoki naye. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wakijituma vizuri, kama leo tulivyowaona wakatupa pointi zetu tatu, ujue moja kwa moja tunaenda kuliwasha. Nimekwambia kila klabu iliyoko mbele yetu ina pointi zetu tatu.
Kila
Kila klabu unayoiona inayoshiriki NBC, walioko kwenye klabu bingwa wana pointi zetu tatu.
baada ya mchezo wa jana kumalizika, kulikuwepo na viongozi kadhaa wa Yanga Afrika majukwani pale Mbeya, wakapiga kelele sana mashabiki kwamba hatumtaki kocha Romain Folz. Na alivyokuwa akihojiwa afisa habari wa kikosi cha Yanga Afrika Ali Shaban Kamwe akasema zile kelele wamezisikia na wataenda kuzifanyia kazi. Kelele za kwamba hamtaki kocha kwenye hichi kipindi ambacho ni kama zinajirudia hivi. Wewe kama shabiki wa Simba leo umeshinda, lakini jana kelele zilisikika pale jijini Mbeya, unazungumziaje?
Bwana, mimi imeniuma sana kwanza kuangalia mashabiki kwa nini wameanza kuliona hili ambao niliona zamani. Walikuwa inabidi nikalie kimya. Mimi nije nikutane nayo bado nao kocha. Kwa sababu juzi walipata goli la mchongo mchongo, kwa sababu ilikuwa sio kwamba tulikuwa kwenye nani, kwenye pointi tatu. Ile ilikuwa anatafuta bingwa, unajua. Ujanja ujanja wake ukasababisha waondoke na lile kombe. Lakini nilikuwa nataka nikutane naye kwenye ligi face to face, nakutana naye. Uangalie ambao kingemkuta. Sasa ushashtua.
Wewe wao wamefichiwa
Watamtimua tu, hana maana yoyote. Yaani wale wameniboa. Yaani mashabiki nyie ambao mmeniboa nyie. Mmeniboa nyie.
ulitamani waache,
Walikuwa inabidi waache. Waache mimi nikutane naye huyo huyo. Wale goli ambao nazihitaji za halali.
lakini bado wana imani na kocha wao.
Hawezi kuwa na imani na kocha wa namna ile. Kama tunataka mpira usonge, tunahitaji wachezaji wenye quality ya hali ya juu, tunahitaji makocha wenye ubora. Yanga kwa upande wa vilabu vidogo vidogo vya huku tu ambao viko nafasi ya 11 Afrika, nafasi ya 50 60, bado Yanga anaonekana kidogo anakuja karibia na Simba. Kwa hiyo hata anapofanya vizuri muda mwingine na sisi tunahitaji afanye vizuri, azidi kutupush. Yanga akizidi kuzembea zembea huku atasababisha na mimi nizembee, nitakuwa sina mtu wa kunipush. Namhitaji Yanga aje, aache ujanja ujanja. Unajua Yanga anashinda kiujanja ujanja. Mimi nataka abaki kwenye soka, tucheze mpira, watu waangalie kipi kinaendelea uwanjani. Sio namtegemea refari. Na anapenda kutoa wito kwa wachezaji wote wa Tanzania sasa hivi wanaochezea Tanzania. Huu mpira wa Tanzania umekuwa. Mpira wa Tanzania umekuwa.
Kumaanisha
Ndio maana umeona Mbeya jana yenyewe wamezulumiwa. Wamezulumiwa, penalty ilikuwa dhahiri shairi pale. Walikuwa wanaenda kuweka, Yanga alikuwa anaondoka bila pointi pale. Mimi ndio nakwambia, kwani hujaangalia mpira? Mpira unachezwa chumbani, unachezwa uwanjani.
kwani wewe ni kocha? Wewe ni refa?
Mimi ngoja nikwambie, ndio maana nakwambia tusipende kuwasikiliza sana au kuwategemea sana marefali wa kibongo. Wanazingua. Amini, wanazingua kama walivyozingua kwenye ngao ya jamii.
Lakini kocha wa Yanga Afrika alijitetea kwamba miongoni mwa kitu ambacho kimemfanya sipate alama tatu pale Mbeya jana ni uwanja mbovu. Miongoni mwa viwanja vibovu duniani ni kile cha Sokoine Mbeya. Na wewe umecheza hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, wanasema wanasubiri na wewe uende ukakutana na milima na mabonde kwenye viwanja vya mikoani.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Na hata Simba yenyewe nataka niwashauri kitu kimoja. Kama unaenda uwanjani kucheza peke yako, hebu penda kusingizia viwanja. Kama unaenda kucheza uwanjani peke yako, ni timu ya Simba inaingia, inacheza, wanaipa pointi au inanyang'anywa pointi au inapigwa na Simba kwa Simba, hapo sawa. Lakini kama unakutana na mpinzani, mpinzani anaimilije kile kiwanja? Na wewe usikimili.
Yaani unacheza ndani ya ligi moja, unaanza kusingizia viwanja.
Kwa
Tucheze, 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 acha kusingizia. Wale watoto wamewakamata kwa sababu ujanja ujanja waliudhibiti. Wewe unaambiwa sokoni unadhani mchezo? Wanaambiwa wanawajua wale.
wewe bado hujaenda kule.
Usha nimekwambia kila klabu unayoiona mbele ambayo inashiriki ligi kuu wana pointi zangu 3.
Wewe michezo yote umecheza hapa katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa, nyasi zime.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba hajasajili wachezaji kwa ajili ya kucheza na Yanga eh? Nielewe vizuri. Simba hajasajili wachezaji kwa ajili ya kucheza na Yanga. Sawa eh? Sasa Yanga mimi naamini wakiwa wanasajili unaiwaza Simba kucheza na Simba. Ndio maana wanakuwa na shauku kubwa kukutana na Simba. Simba mimi nikiwa nasajili wachezaji ambao wataendana na vilabu vidogo vidogo, Mbeya City, sio Kagera, sio wapi, Azam, ni wadogo, unajua hata kwenye viwango vya CAF unaona wako chini. Ndio maana nakwambia ni wadogo. Mimi ni club giant Tanzania ambayo kila klabu kina shauku ya kukutana na Simba kutengeneza na wenyewe faili lao. Lakini kwa msimu huu mtakuwa mnaandika pointi 3 zinarudi kwa Simba. Tuna uhakika huo, tumeamua na tutafanya. Na wale watakaofanya ujanja ujanja tuko nao bega kwa bega. Wanaofanya ujanja ujanja kama juzi tuliwaacha kwa sababu ni wageni, walikuwa inabidi waondoke. Mimi nilikuwa nashangaa. Chaza wa ni mchezaji mzuri sana. Anaingia golini anapiga kule, anaingia golini anapiga kule. Kumbe watoto wamefikia pale. Kwa hiyo nataka niwaondoe sasa hivi. Acha kumlaumu Awa. Wale walimtengeneza.
Lilo.
Walimtengeneza, walimloga. Golikipa alikuwa anailizi miguuni mpaka kichwani.
Wewe.
Anafukua kwenye goli, tunaangalia. Hatuwezi kulaumu wachezaji juzi kwamba walicheza ovyo. Imeonekana dhahiri shairi wale watoto ni wachawi, na uchawi tunajua waliowapa wale wenzetu wale ndio waliwapa uchawi, wala uchawi usafiri.
Sasa mbona wao wamedondosha alama 2 kule kama wenyewe ndo waliwapa uchawi?
Uquality wali ya juu ya kikosi. Uquality wali ya juu ya kikosi cha Simba ndio kimeamua matokeo, sio uchezaji. Uchezaji walitudhibiti. Sasa unaona watu wanatoa mijusi kwenye goli, wewe mnafungaje?
Watu wanasema ni mapema sana kuweza kuzungumzia na kutamba kwa hizi gepu za alama 2. Wewe una alama 6, kikosi cha Yanga Afrika kina alama 4, na michezo ambayo imechezwa wote mmecheza michezo miwili. Mapema sana unatamba.
Haya, nataka nikwambie kitu kimoja Sanga, ndugu yangu Sanga. Hivi sasa hivi ligi kama inaishi hapo kwenye mechi mbili, wote tushacheza mbili. Nani yuko juu? Nani yuko juu?
Simba.
Simba ndio yuko juu. Basi ni lazima nitambe, niko juu ya mtani wangu. Ni lazima nitambe nijisikie faraja.
Sio kwamba ni mapema sana.
Mapema sana ndio nini?
Bado
Wanakuambia nyota njema onekana asubuhi. Sasa kama nimeanza vyema kwa nini sitambe? Ningeanza vibaya. Sasa hivi ushasikia sisi tunalia kwamba sio nini na nini. Hatuwezi kulia. Ushasikia mashabiki wanapiga kelele za nani? Juzi wamecheza mechi yao, sio umeona? Hata mashabiki uwanjani hamna. Ina maana nyota ambaye ishaanza kuwakia wao. Wanavurugu, na nakwambia mechi zinazofuata. Sijui. Mimi sijui.
Vipi hii msukumo wa kocha kuondoka?
Msukumo wa kocha kuondoka kama wana akili timamu, kwa sababu wameshtuka mapema na isitoshe wametuondoa kwenye reli hata wana Simba. Sisi tulikuwa tunataka wabaki naye ili tuje tumuoneshe kwamba football inachezwa vipi. Ila kwa sababu wameshtua mashabiki, na kawaida shabiki nawaambiaga kila siku duniani, tunahitaji furaha. Hatuhitaji kitu chochote, tunahitaji klabu unaishabikia icheze vizuri, ikuoneshe mpira mzuri, performance nzuri, lakini na point waondoke nazo. Lakini hata shabiki kama ameshtuka mapema, basi wamekuwa na ujanja mapema.
Basi
Wamekuwa na ujanja mapema, lakini watabaki na hizo hizo point ambazo tutakuwa tunapita nazo. Tutatembea nazo hizo.
unategemea ukienda katika viwanja vya mabonde kuinama kule mikoani, kikosi chako cha Simba kinaweza kikapata alama 3 kama ambavyo mnatumia huu uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ndio hapo hapo nako niambia, kama endapo utakutana na Nabi mwenyewe, haki ya Mungu nataka nikwambie, first 11 inayocheza kwenye viwanja vya Dar es Salaam na viwanja ambao viko sawa itakuwa tofauti itakayokuwa inacheza mkoani. Tunao wachezaji wa kupambana ambao wanaweza katembea hadi kwenye mawe, tunao.
Wewe
Tutachezesha wao. Tutachezesha wao hata kwenye mawe.
hata kwenye mawe kina Morris Abraham, kina Morris Abraham.
Yaani sasa hivi popote tukutane nao. Nakwambiaje, popote tukutane nao kwa sababu tuna watoto wanatembea. Tuna watoto wanatembea.
Hivi sio Simba kuwa na mashaka.
Sasa hivi sio Simba ya kuwa na mashaka, ila moja tu ambao naweza nikaongezea, tunabidi tuheshimu wazee wetu popote walipo kwenye mikoa yote ya Tanzania. Wazee wa Simba tuwaheshimu sana.
Kwa sababu gani?
Penye wazee hapaharibiki neno, wao wanatupokea mikoani tunakoenda.
Mbona kama unazungumzia ulozi sasa?
Huo sio ulozi. Tunaongelea Simba tumeikuta.
Wazee
Wazee ni muhimu sana kwa dua zao. Wewe kama utegemei dua za wazee basi utakuwa na changamoto kubwa sana.
Kila mtu anaomba dua, hata dua ya mtoto mdogo inapokelewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio maana wazee wa jana wa Mbeya City wamenipigia simu. Kwa dua zetu Yanga chomoki hapa. Na ni kweli tukaona dhahiri shairi Yanga hiyo draw ameipata kimagumashi.
Si useme tu kamati za ufundi ndugu yangu,
Kamati za ufundi ni lazima kwenye mechi zote za Kitanzania, na dua ni muhimu.
lakini sio dua.
Ndio kamati ya ufundi, kamati ya ufundi.
Dua kila mtu anaomba.
Kamati ya dua unaweza ukaomba dua keshi hapa isifike huko unakotaka kufika.
Mbona kama unang'ata meno hivi?
Ndio maana nakwambiaje, dua zinahitajika za wazee. Dua za wazee zinahitajika.
Na za watoto je?
Na za watoto zinaweza zikahitajika, lakini sasa hatuhitaji za watoto. Ngoma ya watoto haikeshi.
Kumbe Simba mnategemea ulozi.
Huko unaenda wewe, nitaikimbia interview yako. Mimi ndio nakwambia.
Wewe si umesema wazee?
Wazee wanahitajika sehemu yoyote pale ulipo. Ukikuta wazee wamekaa, wape salamu, tembea kama kijana. Usiwapite kama vijana wenzio.
Ina maana Yanga walienda bila wazee?
Wazee wa Mbeya wanawajua? Wazee wa Mbeya wanawajua? Wamenipigia simu.
Walizidiwa dua.
Dua zilikuwa nyingi. Wana Mbeya wana umoja na michezo wanaijua. Ndio kilichotokea jana, ingawa wamedhulumiwa. Wamedhulumiwa. Mimi nakwambia wamedhulumiwa. Wamedhulumiwa. Kama umeangalia mpira, nishakwambia kila siku mpira uchezi chumbani, unachezwa sehemu ya wazi, watu wanaona. Jana wana Mbeya wale wamedhulumiwa. Usione basi almanusura wamefurahia kwa sababu kwa upande wao na Yanga, Yanga ni giant kwa Mbeya.
Lakini umejipanga msimu huu kumvua bingwa mtetezi Yanga Afrika ubingwa.
Ni kweli kwa sababu tushajua janja janja zao, tushazisoma, tushazielewa. Ni wakati sasa Simba kuamua kuwa na matokeo ambayo yatakuwa yanalizisha kuanzia mashabiki mpaka viongozi wenyewe. Kwa sababu viongozi, kwani nakwambia viongozi na mashabiki wapewe furaha. Viongozi wamepambana, wametuletea wachezaji tumewaona. Simba tumepiga kelele tunahitaji wachezaji hao, wachezaji tumeletewa. Ni muda sasa Simba kuingia viwanjani kwa wingi, Simba anavyokuwa anacheza, ili tuwashangilie, tuongeze ile nafasi ya 12 ya uchezaji wa uwanjani.
La mwisho kabisa hili, wewe ni mwalimu wa mazoezi, lakini pia inasemwa kwamba kikosi chako cha Simba ni kama fitness ipo chini. Umewatazama Simba katika michezo kadhaa na pengine kwenye hili benchi la ufundi jipya ambalo litaundwa, unatoa rai gani kuelekea katika msimu mwingine wa mashindano mengi kwa fitness ya wachezaji wa Simba? Watu wanasema walikuja kina Teba wembamba wakawa mabonge bonge.
Umeongea point ambayo ni kubwa sana. Hiyo ni swala tena zuri sana. Unapokuwa na kocha bora, nadhani hata namba moja vile vile ambao anahitajika hawamsemi sana ni kocha wa viungo. Mkishamkosa kocha wa viungo, ni lazima mtaenda kuleta game ambayo itapendeza uwanjani. Kwa sababu gani? Hawatakuwa fiziki kwa kutembea, mpira yao itakuwa iendi kwa sababu watakuwa wana ujanja ujanja miguuni.
Wanasema wanacheza kama wamefungwa mawe.
Ni kweli hilo ni kweli. Sasa mimi nadhani bado ni mapema, usione bado tunazidi kufanya vizuri. Maana hata mechi ya leo tumefanya vizuri, tumepata point 6, lakini ni kweli tunahitaji kama kocha yupo wa viungo, basi anabidi aboreshe kipi afanye ujanja ujanja. Na pia wapende kutoka. Wapende kutoka kwa sababu soka ndio linaoingizia kipato, wanalisha familia zao. Watoka waende sehemu mbalimbali, wafuate walimu mbalimbali. Kila mwalimu ana ujanja wake, ni kama kocha. Mwalimu anafundisha ujanja wa kuweza kukaa uwanjani vizuri. Na kocha wa viungo anajua anamfundisha huyu, anamfundisha huyu. Wengine wachomoke watufuate sisi tulipo. Tuwape ujanja ujanja ambao unahitajika, wawe fiziki. Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa. Hata leo kwa mfano, mimi unajua naongea ukweli. Hata Pacome pale alipo angekuwa anatua Simba angefanya mambo mengi sana. Unajua ni kwa nini? Pacome anatoka anaenda kujifunza vitu vingi sana na kuwa fiziki muda wote. Ndio maana unamuona Pacome hata jana. Wewe unasema kiwanja kilikuwa kibovu kile cha Mbeya. Lakini Pacome mbona ameperform vizuri? Ana perform vizuri kwa sana, anajitoa, anajipenda, anajua mimi ninachokifanya ni nini? Ni soka. Soka ndio linalo mazoezi binafsi. Kwa hiyo kila mchezaji popote alipo afanye mazoezi binafsi. Mimi nadhani miaka iliyopita kama miwili, Messi alienda kumtembelea Ronaldo. Ronaldo alimwambia kuna muda wa kwenda kunywa chai. Ule muda wa kunywa chai yeye alikuwa anajua kwamba atakutana na chapati, sambusa na vitu kibao. Lakini mwisho wa siku alimuingiza kwenye chumba cha mazoezi akamwambia ndio chai yetu tunayoanza nayo. Kwa hiyo ni jinsi gani watu wana copy na kupaste vitu vyenye akili, sio vitu vibovu ndio wanaviweka pembeni.
Bwana, shukrani sana.
Nakushukuruni sana.